Assalamu alaikum jamia. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kuona namna gani na mapenzi na Haji na mkewe. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri katika mapenzi haya, azidi kuwalea hawa watoto wafike hatua ya kujitambua kama sasa hivi wanahitaji kuwa na wao familia iliyo bora. Siku ya leo si shughuli ya kutoa maneno mengi na kuwakaraisha watu kwa maneno yasiyokuwa na tija sana, lakini moja ambalo hapa dhamana ya kuzungumza, nitoe shukurani kwa upande wa ndugu zangu biharusi, wametupokea vizuri wakati wote na wametupa tumaini kubwa sana ya kuwa ni familia bora ambayo mimi binafsi naamini nitajivunia sana kuwa ni wenzangu na nitajitahidi kila niwezalo ili tuwasaidie watoto hao kwa pamoja waweze maisha yaliyokuwa bora. Si ningependa kuona kunatokea hitilafu yoyote, japo imeumbwa, lakini si ningependa sana kwa sababu madhara yake ninayajua mimi ya watu kuachana na kugombana inakuwa maana gani. Haji mwanangu, sasa hivi una miaka 40 karibu na tatu na kwenda huko. Naamini sasa hivi wewe ni mtu mzima maarufu, umekuwa unategemewa na watu wengi. Ningependa sana maisha yako ya baadaye na mkeo yawe na sura ya kioo kwa jamii nzima. Umeamua mwenyewe kuwa star, Mungu amekujalia umekuwa star, sawa, lakini sasa hivi una dhamana kubwa, nchi nzima inakuangalia wewe utafanya kitu gani. Ningependa sana Haji, hayo utakayofanya ukumbuke kuna watoto walikuwa hawakupata nafasi ya kuwa kama wewe katika malezi yako, na wanahitaji waone kioo chako wewe kama ndo nuru ya kuwaongoza kwa matendo mema. Mimi binafsi nilipata bahati mbaya ya kuzaliwa mama yangu na baba yangu wakaachana. Najua uchungu wa kulelewa nje ya ndoa unakuwa namna gani. Si ningependa mpate watoto alafu baadaye tena mje kufikia mahala mkahitilafiana. Sheikh Abdallah na mwenzangu, naomba unisaidie sana katika hili jambo, tuhakikishe na sisi tuwe mfano bora wa kuwa tunalea watoto ambao watakuja kulea na wao watu wenzi wao kwa nidhamu ya hali ya juu. Mungu atusaidie. Jamani, kama nilivyosema, sipendi sana kuyazungumza, lakini nisisahau kuwatoa wote marafiki wa Haji waliokuja hapa, niwape shukurani za dhati kabisa, za dhati kabisa, kuona kama sisi kumbe tunajivunia undugu tuliokuwa mkubwa kuliko tunavyojielewa. Tunaahidi tutafanya mazuri zaidi kwa kumhakikisha Haji anadumu na mkewe kwa amani, inshallah. Asanteni sana na karibuni sana siku ya leo.
Makofi mengi sana kwa baba. Asante sana baba, amenena mazito sana. Nikiongea baada ya hapo nitaharibu. Nimkaribishe sasa mama mkubwa wa biharusi ambaye anawakilisha familia ya biharusi, Bi Salma Salum, karibu.
Salamu alaikum. Jina langu ni Salma Salim Omar, ni dada wa mama wa biharusi. Mama yake ni Mariam Saidi Omar, mimi ni Salma Salim Omar. Hao ni baba mmoja mama mmoja. Nami nisingependa kuchukua muda wenu mwingi, lakini mimi kawaida tabia yangu ni msemaji, naomba mnivumilie. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa kufanya jambo hili jema na la kheri. Baba mzazi amesema kwamba akashukuru, kafurahi sana tumempokea, lakini asingekuja wala tusingekuwepo hapa leo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kutuchagua, na katuchagua kwa sababu tunayo sifa. Tumempokea kwa sababu anayo sifa.
Kwa hiyo sasa naomba nianze kueleza nilokusudia. Katika vitabu vyetu tunavyoviamini sisi ni kwamba unapofunga ndoa, ndoa ni chuo. Na chuo hichi ndio chuo peke yake hapa ambacho unapewa cheti kwanza, ni kisha unaingia kwenye mafunzo. Kwa hiyo leo mmepewa cheti, cheti ambacho hakiwezi kufanana na kitu chengine chochote. Wazee wamekubali kukupeni cheti, wazee wa mume na wazee wa mke. Napenda kutoa nasaha yangu kwenu. Hichi cheti msikichorechore. Hichi cheti msikiandike mambo ambayo hayatakiwi kuandikwa katika kile cheti. Mmechaguana kwa sababu mnafanana pia, sio sura, lakini tabia zenu zinalingana. Kwa hivyo msikiharibu kile cheti. Tukaja tukaona hichi cheti mbona wamekimwagia wino mweusi. Na kitu muhimu katika ndoa ni ustahamilivu. Tungeomba muwe wastahamilivu, lakini kudumu kwa ndoa ni mapenzi na mahaba. Mawadda wanasema. Kwa hiyo tunakukabidhini nyumba yenu kwa sababu mapenzi mnayo, mahaba mnayo. Kwa hiyo tungependa haya myadumishe, na kama hamtapendana basi hamtaweza kudumisha. Lakini naomba nikwambieni kitu kwamba ndoa ni ibada. Msipoamini kwamba hii ni ibada, mtafanya mabaya matupu. Mtakapoamini kwamba hii ni ibada, mtafanya mazuri, mema ya kufurahisha na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mwanangu Haji, nakukabidhi mwanangu. Nimeamini kwamba utamfikisha pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka. Asante. Naamini kwamba mutaipata Firdausi hapa hapa duniani katika ndoa hii. Kwa hiyo ningependa baada ya mwaka nitarudi kuona mna furaha kiasi gani. Na kukabidhi wewe kwa sababu nimekuamini. Kwa hiyo naomba Haji uidumishe furaha ya mkeo na mke uidumishe furaha ya mumeo. Na sitaki kusema mengi nikakuchosheni, ila naomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu ya kuingia peponi kwa ndoa hii, iwe sababu ya kutupa sisi furaha kwa ndoa yenu, tufurahi maisha na milele, na iwe sababu ya nyinyi kuwa ni wacha Mungu wa kweli kweli. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Asante, asante, asante. Asante sana, asante sana. Hizi ni nasaha lakini pia ni dua. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini kwa wale ambao pia mmeshaoa na kuolewa, mmepata kuna zile zinaitwa revision exercise, masomo ya ukumbusho. Pelekeni mahaba majumbani huko jamani. Mmesikia alivyotajwa hapa mahaba. Mawalda. Asanteni sana jamani. Basi bila kupoteza muda tumebakiza watu wawili tu ambao watazungumza kwa ufupi sana, dakika mbili mbili. Mmoja atakuwa ni mwenyekiti wa kamati kwa upande wa bwana harusi, yeye kazi yake kubwa ni kutukaribisha kama kuna tukio linalofuata baada ya hapa. Sisi bwana hatuji bila